Tumetoka mbali mimi na wewe. Nisaidie bwana, usiniache kwenye hichi kidimbwi bwana.
Sometimes adding sugar to tea only destroys the taste. It makes it too sweet for your mouth, uncomfortable and unbearable. Adding lots of salt to food makes it uneatable. These are the things that I talked about.
Naumia.
Consequences. I can decide to leave you and stay like this for the rest of your life.
Kabisa.
Fanya hivyo bwana.
Hello guys, once again Mark Mr. International alongside Man Jonte. Tuko hapa siku ya leo, najua mjatuona kwa kamuda, lakini leo tuko hapa kwa sababu kuna baadhi ya mambo tumekuwa tukifuatilia na mnajua ni nini haswa. So we are here again kwa sababu there are things that have been happening kwa hii kijiji kwa hiyo muda kidogo yenye hatujakuwa pamoja, na things that have been happening, Mama Hamisi na Mama Fauzi amekuwa akitueleza hapa, so I think ni pepo moshi, sio Mr. Jonte, kwa sababu that is
Yeah, we were away, we were away for a while for the mission, for the fasting and all that. Na tumerudi na tumepatana na maneno mengine mengi mengi and we really wonder with a lot of, actually there are a lot of wonders because sorry tunasikia are things that mostly could have been avoidable. Na sasa tukisikia vitu watu wanasema hapa nje, hata mimi nashangaa, like ni kama nitoe which example, let me use even an example from the work of the Bible or some, I don't know what example to give. Unaona, ni kama mtoto unatoa kwa moto na anarudi, si unaacha hiyo moto imchome kwanza, ndiye atajua mbona unamtoa kwa moto, si ndio?
Yes.
Ukiwasema mtoto akilia wembe mpe, akikatwa ndiye atajua uchungu wa wembe.
Yes.
Alafu sasa kwa nini akikatwa ndio itakuwa ndo maana yake ndio nini?
Atakuwa sasa sharp sharp.
Atakuwa sharp sharp ya uchungu wa wembe.
Sasa sisi we have
Mkanye mtoto asicheze wembe, si eti mwache mtoto akatwe na wembe.
Kama wewe si umekatwa?
Lakini si nukanywe kwanza. Sasa
Ah, si ulikanywa ukakatwa.
Na si unaona, kuna reason imesemwa mtoto akililia wembe.
Sasa sijui hata watu wengine hata tukiongea si wa kuongea. Hakanyiki.
Siwezi kuacha ucheze na wembe kama sijakukanya, unaona? Hmm? Siwezi kuacha ucheze na
Shilingi unao moja, lakini tundu la choo hili wewe waichezea pale pale, utanunua unga na nini?
Angalia mimi naona
Kizazi kiko wapi leo?
lazima ukanywe, sikia, lazima ukanywe kwanza, na ukikataa kusikia uruwacho.
mafumbo tu hapa leo.
Hiyo moto ikikuchomea wembe
Kwani ulikuwa na vizazi viwili, wewe ukipeana hicho kimoja?
Wewe nao akili yako kwani wewe akili yako ifanye kazi. Wewe unasikia watu wanaongelea kuhusu nini?
Hatujakuja hapa vita. What tumekuja hapa kusema nini? Why don't people just listen and trust words?
Mimi hata namshangaa yani wewe
Unaona?
Ni wewe wanishangaa, lakini
usikizi chenye anaongea.
Haina, unaona mimi
mimi wanakushangaa zaidi.
Usikilizi chenye mtu anaongea, wewe kazi yako
Huyu wabwata huyu.
Wewe ndio umeanza.
Wewe tena waifu
Huyu wabwata sana we.
na analala sana.
baby, wacha mambo yako.
Ah, si bebi wako we.
Ah, mama Fauzia, wewe wangu mani,
Ah ah.
Sasa ni bibi.
wewe wangu maini.
Acha.
We, endelea.
Angalia yako. Angalia maisha yako.
Guys, let us take things seriously, unaona?
Niache pambane na hali yangu.
Hao watu wawili wamekuwa wakitandikwa kila siku, msiongee, mimi natoa example. Wamekuwa wakitandikwa kila siku, mbona? Juu wanaambiwa enda hivi, wanaenda hivi. Wakiambiwa enda hivi, wanaenda hivi. Hmm? Wanatandikwa. Si ati juu nini, juu hawataki kusikia, ndio maana wanapatana na mikosi. What is the meaning of the word consequences? Consequences means the action or something, or let me just keep it in simple words. Kile ambacho kitakufanyikia ukienda kinyume na ulichoambiwa ama unachofaa kufanya, unaona? We are not forcing anyone to do anything at all. At all. Hata ingekuwa ni kuwa force, tungekuwa sisi wenyewe ndo tunawachapa, hata si golden goose.
Si kitu tunataka usaidizi tu hapa.
Yeah. Like if somebody offers you help, usifanye huyo jamaa kaya mjinga, unaona?
Tujue hiyo mji itatulia vipi.
Sisi tumeng'ang'ana. We have fasted ma. Kichwa yangu inanigonga inaniuma juu ya ile jua ime wewe ushaikaa tu unaomba kwa jua 6 to 6.
Sasa.
In the sun nya. You are doing all that, kichwa inaniuma, miguu zangu zimewiggle, zimechoka. Unaona hata nywele ya Maki imemea.
Jamii.
Yeah.
Ameomba hadi nywele kidogo.
Wewe usinianze.
Ni nini wewe?
Mbona sisi huwa tukiingia ndani usiku waweza kusikia ni Yaani weza kufunga ule mlango ukaingia kwa kitanda, alafu ukasikia kamba ule mlango umefunguliwa, wasikia watu wapiga manduru huko nje.
Na ukifungua mlango
Hiyo ulisema
So ukisimama ukishika hivi mlango bado umefungwa, ufungue, alafu waze, kwani kuna nini? Ambao sijui ni ya fulani.
Baby, tupaondoke.
Usini baby.
Upande
we
Mlango.
na yote mlialeta nyinyi na ule mzee wenu ule wa moshi ule.
Hakuna.
So mlango inagongwa.
Sasa alitoka huko kwenu ameingia hapa kwa sisi ambao hata hatujui kuendelea nini.
Kuendelea nini?
Nyinyi wenyewe ndio mlienda kujichukua, umeingilia huku.
Wewe pia umeingilia huku wewe. Ah,
So unasema mlango mtu anabisha na uone mtu.
pia wewe naye bebeka.
Huoni mtu, waweza kwenda chooni wewe, sio wataka kwenda kuoga. Yaani ile ukifika pale mlangoni wasikia mtu yuaoga huko ndani.
Ulimuona?
Nakwambia yule.
Unaona?
The same things tumetextiwa.
Ulimuona?
Simchukii lakini
Alafu
The same things tumepigiwa simu.
Ni huyu.
hiyo hiyo tu
People are calling us wanasema tragedy.
Ulimuona? Ulikuwa ufuata nini hata umuone wewe?
hapana, yule mambo ya kutembelea usiku.
Wanabishiwa mlango ama wanasikia kitu inside the house, ukiangalia waone.
Weza kusikia kule nini,
Nakwambia zile vitambara zinasaidia.
Na zinafanana tu.
weza kule nini, kule jikoni kule ukasikia kabisa mtu yuosha vyombo.
Zile vitambara zinasaidia kwa sababu zile vitambara sisi tumefunga kwa mlango. Sasa inasaidia.
Kingia, sasa kuna nini? Mpaka yani wahisi na ule uoga, washikwa na
Huyo ni baba Hamisi huyo.
Ulimuona?
washikwa na uoga
Na
Umeonja leo
na
wewe wacha
asubuhi, si ndio?
kuambia
kunitaja taja wewe.
Na watu wanapiga manduru.
watu wapiga manduru na kuambia huku nje, waweza kusikia kabisa kitu cha gonga mlango cha kuita mama Misi, mama Misi, mama Misi, nifungulie.
Ulimuona? Ulikuwa ufuata nini hukumuona? Ufuata mimi nifanye nini?
Mazungumzo.
We ni nani? Vinyamaza kimya zi. Haya, ukitulia yarudi tena hivyo, yagonga mama Misi, mama Misi, mama Misi, yani yuko na sauti ya mtu kabisa.
Ehe.
Mtu gani? Si useme jina kwani waogopa?
Eh?
Nikuulize wewe.
Nakwambia wewe ukienuka, nakwambia ukienda kufungua, uangalia huku na huku, huoni mtu,
Kweli wewe?
Huo ni mtu.
huoni mtu
Yesterday Mark, somebody called me.
Ehe.
Aliniambia aje ati yeye naye alinipigia kilia because I'm sorry for this. I'm sorry for this. I'm just going to mention your name so that you can know I'm talking about you. Anaitwa Nancy. She called me. Don't worry, no one knows your face, so no one is going to be able to spot you. Anaitwa Nancy. Nancy called me akaniambia amepatwa na shida. Nikamuuliza shida gani? I thought maybe it's one of the problems that people call us for. Watu wanatupigia wanatuambia ni hivi ni hivi. Akaniambia aje jana, no, juzi. Was on Friday? Alikuwa tu salama kwa nyumba, unaona? And she and the husband and the child walikuwa tu kwa nyumba vizuri wamelala nini. Na akasema the husband was sick. Unaona? Was sick but not sick. Ile tu ugonjwa normal, ile tu yenye bado mtu anaweza amka aende wapi. Na akasema amemchemshia hadi concoctions nini zilikuwa zinamsaidia, ameenda hosi alikuwa anapona pona kidogo, lakini bado afya bado haiko 100%. And she told me that alikuwa anatumia the oils and it didn't work. It works for a little bit but haifanyi tena. And the water again akatumia, it worked for a little while but haikufanya. And according to the stories of how she was giving me, I realized that I know why hazikuwa zinafanya kazi for long. Unaona? The same way hata daktari anakwambianga huwezi meza dawa, hawezi kupatia dawa uende umeze dawa, then ukishaona unapata nafuu uache kumeza dawa. Unaona? Ndio maana unaambiwangwa finish your dose.
Ya dose.
Akaniambia hiyo juzi alikuwa tu analala vizuri, sasa ile wakaanza kusikia ni kaa paka inalia kwa mabati. Sasa unajua nowadays in this generation paka ziko everywhere because people find cats na wanazitupa. So akaniambia paka inalia kwa mabati ikitembea zinapigana nini nini.
kabisa.
Oya, jigeuza paka.
And akaniambia hizo paka zilikuwa zinapigana. Sasa ile kufungua mlango hivi anajaribu kufukuza hizo paka na ziko kwa mlango yake
Hao ni paka.
haoni paka.
Ala.
This is what exactly she told me. Akaniambia alisikia tu maupepo inapiga tu vu kuingia kwa nyumba. Yeye
Acha kunishtua wewe.
Wanda kugonga na hiki kiatu sasa.
Waogopa nini na uliataka mwenyewe?
Akaniambia yeye alisema
Kwani ni mimi?
Ni wewe Kalumbile nani?
alifeel tu like normal upepo. Why? Because anaishi kwa inaitwaje?
Kalumbile nani?
Huyu.
A breezy place, unaona. Sasa yeye alidhani ni vitu normal. Unaona?
Ulijuaje kama
Akafunga mlango akarudi kulala nini, asubuhi akaamka
Za bundi
kama bwana yake hayuko.
Anapeperuka.
Amepotea kwa nyumba.
Amenyuria.
Ameaga.
Hiyo ni lini? Kuanzia lini?
Now this one ya jana, from juzi to jana.
Jana.
Yule mzee ameataka.
And I'm really sorry, and may his soul rest in peace, and may you be okay, you too, with your family. We'll pray for you and we'll continue praying for you and all that.
Amevamia.
And I sat down and
Amevamia.
Amevamia, nakwambia ukweli amevamia.
Na kierere.
Najua nikakaa chini nikajiuliza swali, Mark, about one thing.
Bebi wetu ongea nyumbani wewe.
Kazi ni hiyo.
This is more serious than we thought it would be.
Ngoja pesa ikuje.
Hii ni serious bwana.
Utapewa na nani?
Basi irudi kwa nani?
Because unajua what
Atapewa na nani?
Jameni.
alimaliza, unajua alimaliza kusema nini?
Tuombeni. Tuombee familia iliyobaki.
Alipuuza.
Alipuuza.
Unajua mbona alipuuza? Juu ya makosa yake. These are the exact words. Nilipuuza juu ya makosa yangu. I didn't use the products well, so I thought it's a scam. Nilidhani ni uongo. Sasa nikasema kama hizo zingine zimekuwa uongo hazifanyi kazi, basi hii pia ifanyi kazi. Kwa sababu nimekuwa nikitumia kwa from Jonte, from Mark and this and this and this and they don't work, and so
No, pole.
nikasema pia hii, and akasema aje, nikamuuliza by the way, how are you using it?
Mzee wa taifa.
Akaniambia alikuwa anatumia, and je alikuwa anatumia was wrong. Unaona? Was wrong.
Hii ni serious.
Nikamuuliza ukipatiwa, were you given instructions? Akaniambia I now remember that everything I was told to do is what kenye tu umeniexplainia saa hii ndio vitu niliambiwa nifanye. Ni mimi nilisahau.
Kwa hivyo huo mzigo umeubeba mwenyewe wewe,
Take
si ndio? Huo mzigo umeubeba mwenyewe.
Mzigo gani?
Gani sasa wewe usikii vile
Kwani usikii vile ambavyo yongea yule?
Sasa hii twaongea hapa na kuna RIP.
Huyu dada yetu bwana ameondokewa.
Si kuna RIP?
Wewe cheza.
Bado wewe.
Kuna RIP. Wewe tena ukome wewe.
Bado Si mlienda kuyatafuta wenyewe.
Wewe kila siku mimi tu.
Si mlienda kuyatafuta.
Wacha wewe ni mzee wa moshi.
Yule atakaye atandikwe huyu.
Huyu mtu wa moshi anatembea.
Tumetembea kwa hii boma yenyu.
Nakwambia.
Strong jamaa, huyu mtu wa moshi
Huyu habahatishi. Na mimi naona huyu mtu
Kwani alikuwa hatari. Na mlisema tu kupuuza.
Wajua yeye alienda na funguo. Alienda na funguo.
Yuko strong sasa hivi.
Wewe pastor.
Alienda na funguo.
Tushatembea kwa hii kijiji yenyu. Leo tu hii asubuhi tumetembea, tumekutana na mambo mengi.
Mingi.
Ule mama anauza chapati pale anaitwa aje? Kwa ile kona ya kuingia mosque.
Ah, pale kwa kona Musa.
Umemwona leo?
Ati ha.
Tulikutana na yeye, mambo yamemwendea mrama.
Mama yangu.
Na tuliwaambia wafunge vitambaa.
Wacha wafunge vitambaa. Yeye ndio alikuwa the first person alituambia aje, nyinyi mambo yenyu mtoke nayo hapa. Hii hatujaisikia. Tumeishi kwa hii kijiji miaka mingi hatujaona vitu kaa hii. Si hivyo ndo alisema.
Hawa wako na shida hawa watu wawili.
Tukamwambia aje, hata kama
Ndio maana lile dini lao la tutafuta.
Hii kitu imetokea kwa sababu hii kitu ilikuwa ni kitu ambayo
Muliweka ahadi.
Hakuna watu wameambiwa, lakini wamepuuza.
Nyinyi ndio mmeifungulia.
Muliweka ahadi.
Lakini tuliambiwa dawa.
Tena ukakuja na Ngoja.
Nini?
Wewe ulikuwa na kifunguu.
Dawa nini?
Hiyo muda yote tumekuwa tukikaa hapa ukiwa na huu makofia mko na kifunguu ya ule mtu, badala
Si mamako.
Sasa kifunguo si alichukua?
mngekuja mtuambie, but before achukue huko mngekuja mkituambia hii kifunguu ndio hii.
Wape hawa mapasta watabaki na
Ewe, nionde mimi ubakie wewe ili ufaidi. Ah, sheria ilikuwa ni ipi?
Mbona mkutupea hiyo kifunguu?
Si niliwaambia
Sheria ngoja, Sheria ilikuwa ni ipi?
Hiyo siku yote amekuwa akikuja hapa alikuwa na kifunguu.
Alikuwa nayo, alikuwa
Kwa hivyo hata hiyo mtu, kwa hivyo hata huyo mtu kukuja hapa ni huyu ndiye alikuwa
Ah, wewe si ulikuwa unajua niko nayo. Unajua ubaya wako wewe ni mwongo wewe.
Huyu ndio mwenye kusababisha hiyo kitu.
Unaona bwanako?
Unajua ubaya wako ni mnafiki wewe.
Wewe
Unaona bwanako?
Wewe mnafiki wewe.
Uweke funguo pale na unapokuweka funguo unachomoa.
Sisi ngoja bana. Japanese. Sisi tulipatiwa
Na mimi si Japanese.
Sio za moto wa Japan samurai.
Huyu ndio alisababisha mambo yote. Nikamwambia hii funguo.
Sikiza kwambia. Sisi tulipatiwa masharti mimi na huyu kuhusu ile kifunguo, nikaambiwa, ndio maana nikawa nakwambia mimi nilipatiwa kifunguo.
Kumbe hata mlikuwa na funguo.
Tulia.
Ngoja.
Unajua wewe.
Kama hamjui, sikia.
Wewe angalia.
Ngoja usikie.
Wewe ni watu wa kusikia jamaa.
Before uendelee.
Kusikia nyinyi.
Sikia. Sikia.
Watu wa kusikia sisi tuongea huku.
We, nyamaza. Unaona kifunguo?
Maumivu na mtaumia zaidi
Eh, wapi wapi?
Ona.
Tulipatiwa vitambaa.
Tulienda na watu ile siku tukisema tunaenda huko penye wanataka kupatana na huo pepo moshi wao. Huyu mtu akatoa nini kifunguu kwa bolingo yake.
Akatoa kifunguu. Akasema ati hii kifunguu ndio ya kufungulia pepo moshi. Mimi naona mtu anaingia kwa masuruari, anatoa kifunguu, anatoa. Unaona? Wakaenda wakachora sijui nini pale chini.
Mama alituambia.
Wakanini hapo.
Mbona huongei ukweli huwa wewe?
Sasa si ukweli ni huo.
Sasa na swali yangu ni mbona hawakutuwahi waambia wako na wewe kifungu? Wamenyamaza tu na kifunguu wakiwa tu na huyu.
Ngoja wewe. Mzee wa pembe. Sikiza.
Mbona unapatia majina ambayo hata yeye.
Angalia. Na warudisha nyuma kidogo. Nilikuwa tunabishana na huyu. Mimi nilipatiwa funguo. Lakini alikuwa ni mtu wa kwanza yeye atoe kafara. Waelewa?
Wasema ukweli wewe.
Alikuwa yeye huyu hapa.
Hapana, anawazingua.
Sasa wewe ulipatiwaje funguo bila wewe usiwe wa kwanza kupatiwa?
Kwa sababu mimi ni mtu wa kufunga na kufungua.
Wewe.
Yeye sasa ndo ni atoe kafara ya mama na mimi alafu tufunge.
Huyu wakati tulipopewa ile funguo Tukaambiwa hii funguo eda mnaacha hapa. Mtu akitaja atakuwa akichukua.
Umrongo na mbali.
Nyinyi ndio mmekosea sana.
Umrongo na mbali wewe.
Unajua
Hii funguo bwana.
Wewe tamaa zako zitakuwa kuponza.
Kenya ilishafanyika, ilishafanyika, it's too late.
Nyinyi ndio mmeleta shida.
Saa hii, saa hii.
Ah, muulize huyu funguo iko wapi?
Mfunguo
Wewe ulikuwa uko nayo.
Ah, funguo iko wapi?
Kwani wewe hujui penye ilienda?
Sasa mbona huyu ajifanya tu ashika uso, ashika uso kivipi?
Unajua nachukia sana ukijaribu kusaidia.
Tena soma funguo uko nayo yeye.
Unajua saa ingine pia unaweza
Mtafutie mzee wa moshi mregesho kamfungie.
Funguo ilifanyika nini?
Huo mtu analeta madhara bana.
Ndio nakwambia funguo ilienda ama ikwenda? Ilienda.
Wapi?
Kwa mama mwenyewe alituambia aje mambo yenu staki.
Ah, wewe.
Tumeishi kwa hii kijiji miaka mingi hakuna kitu kama ishaifanyika.
Ona sasa.
Ona sasa. Wacha huyo mzee wa mabati.
Jameni.
Ati mabati ilitoka huko kwa store imekata vidole zake za mguu yote mbele. Vu. Tuliangalia CCTV, uliona nini ilisukuma mabati?
Yule mzee nani aitwa nani? Musa.
Wa mabati.
Si ndio huyo Musa Vidogi. Si Musa Vidogi Si ndio huyo mzee wa mabati Musa Vidogi yule, Musa Vikuro.
Kwa ule mzee ndio Nini iliingia?
Ah, nakuuliza hivi ana miguu yule?
Mabati
Mabati tukiangalia CCTV ati mabati inasonga hivi. Vu, vu.
Ewe.
Yaani haionekani, ni kama kitu inasukuma tu hivi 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 hivi.
Tukiangalia inasukuma mabati Hadi ikaanguka.
Kumekucha, kumekucha.
Makosa ya nani? Makosa ya nani?
Kumekucha.
Wewe na huyu.
Hakuja kucha.
Wewe na wewe.
Kumekucha.
Kitu hiko ni kifunguo
Hakuja.
Mimi nilikwambia kuhusu ile funguo.
unaweza pata aje?
Ukimfungia ule nje basi kuna balaa.
Kifunguo tutapata aje?
Huyu ndio mambo mengi.
Kifunguo tutapata aje?
Wewe, nilikwambiaje?
Amebeba mambo
Tukimfungia yule nje.
Mwenye alishachukua kia ameenda nayo.
Basi.
Wewe unadhani utampata kweli saa hii?
Alienda nayo.
Saa hii si ni kila mtu asikie tu instructions na mfuate. Ni maana hii kijiji yenu pia. Huo Msavidogi ndio sasa kona roho chafu kushinda kila mtu hataki hata kuongea na mtu.
Mama Misi, Mama Misi tuende.
Ataumia sasa.
Sisi tutoke hapa tuende na wewe.
Wewe na wewe.
Eh?
Na hapa ni kwa.
Si tunaenda nini?
Mimi
Si unajua mimi namsikilia huruma.
Wewe pia unataka kuwa Msavidogi.
Unafukuza nani?
Ah, ah.
Mimi wewe
Nini? Namsikilia huruma.
Nitakwenda na wangu mimi.
Mimi namsikilia huruma.
Unataka kuwa Msavidogi wewe pia mabati kukata.
Ah, hapana, mimi namsikilia huruma juu kitu isimfanyikie.
Kitu gani simfanyikie?
Alikuja na huyo moshi.
Mimi.
Tugawanye hii shamba.
Ah, wewe
Tugawanye
Baba, mimi nitawapa suluhu.
Wewe utaka
Niwapeni suluhu.
Una suluhu gani?
Wewe angalia kwani
Unipe nyumba moja nioe bibi mwingine mimi niishi.
Sasa wewe uko kwa mabibi, sisi tuko venye hii kijiji itawasaidika.
Baba, uza hapa mahali tugawanye hela.
Usidanganye, usiuze.
Ni kila siku
Wewe wamtaka huyu wewe.
Ah, simtaki.
Wamtaka huyu.
Mara sikia nduru nje.
Ngoja nakuuliza, umezaa naye wewe? Umezaa naye wewe?
Fanyaje?
Umezaa naye wewe?
Ah, simtaki.
Wewe bwanako nani?
Watoto amewamaliza
Bwanako nani?
Sina.
Fanyaje?
na hakuna mafanikio.
Sikia, hakuna mafanikio.
Bado hilo moshi lake Mimi sitaki kuishi naye.
Unataka kuishi na huyu mtu?
Mimi niko tayari.
Wewe wataka kuishi naye?
Ah, wewe nyamaza.
Kuishi na wewe.
Bwanako yuko wapi?
Basi tugawanye nyumba.
Hebu muulize wewe mzee. Hebu muulize huyu bwanake yuko wapi?
Nyumba ndogo.
Amesema hayuko.
Ah ah, muulize wewe, nataka umuulize wewe mzee wa pembe.
Bwana wako ako wapi?
Mwingine, bibi wa
Hayuko.
Oh.
Fanyaje? Si wewe ulikuwa unaenda leo?
Huyu na wewe nao utaondoka.
Sikia.
Ondoka naondoka na wewe.
Si ulikuwa unaondoka leo?
Naondoka leo.
Sawa.
Sasa huyu anataka tushirikiane kwa vile vyombo
Hapana, mimi naenda naye mimi.
Hiyo kitambaa Kwa sababu
Angalia, mimi naenda naye mimi.
Ah, unaenda na nani? Mimi
hii kijiji Hii kijiji leo tuna
Hapana, mimi naenda naye.
peke yangu hapa.
unaona hii kijiji tuliambiwa imeshashikiliwa. Hii kijiji ule jamaa wetu wa dhahabu ameshaishikilia, ameshaishikilia tangu nini leo.
Ulipata vigwengo mwisho.
Amesimama hapa. Na amesema wewe uanze kuondoka.
Na huyu mzee.
Sawa.
Unaona huyu mzee wa mwisho.
Wewe naye utafute mahali utaenda.
Hapana, mimi naenda na wangu.
Na nani?
Kila mtu abebe mzigo wake.
Wewe Mama Hamisi unataka kukaa na huyu mtu?
Wewe unataka kukaa naye wewe?
Nani? Kwani bwana
Si ni bwana kwa wewe si unataka
Bwana mwingine ambaye yuko serious.
Mara mtu anasema oh, mimi
Wewe unataka kukaa na yeye?
Mimi sitaki kukaa na yeye.
Ah, ilikwambia.
Anafanya aje? Chukua bag zako tuende. Mimi nakwambia.
Utapaondoka.
Ma,
Utapaondoka. Nilikwambia mwisho wa siku una kitu.
Chukua bags. Chukua bag.
Kuna mahali kwa instruction Golden Goose alisema this is only for Christians.
Hakuna kugawanya hapa, wewe niondoke kibarua.
Wewe ndio wa kwanza kuenda.
Kibarua sugu.
Kama huu Mama Hamisi na familia yake Na wanaeka.
Si hakutaki wewe. Wacha huyu mama nilelee mtoto wangu bwana. Una mtoto wewe?
Wewe uko naye mtoto.
Wewe unataka kuishi na huyu mtu?
Eh, Fauzia. Eh, na bahati.
Huyo ataishi kivyake.
Kivyake. Asikae kwa hii boma.
Asikae hapa kwa hii boma.
Akae na majini wake.
Na wewe pia utafuatana na yule.
Hapana, mimi nafuatana na huyu wangu.
We, shida yako ni moja, unyamazaji.
Sina shida.
Nakwambia na unataka kunisikia.
Niache.
Ndio. Ndio.
Mama, njoo. Njoo.
Mama, mimi sina kwambia tuende, mimi sinanga tabia mbaya. Si mimi nakwambia tuende, chukua bag tuende. Mimi sina tabia mbaya. Haya.
Sasa mimi nikiondoka plot yangu.
Hii tutarudia. Mimi nakwambia usikie. Haya. Sinanga tabia mbaya, mimi nakusaidia.
Tuko pamoja.
Haya.
Tuko pamoja mzee wangu. Tuko pamoja.
Sasa tunatembea guu kwa guu tukipambana na hizi hali.
Kweli.
Si tulikwambia sisi mambo yako.
Mambo yako tumekamilisha bwana mzee wangu.
Unaonaje mambo yako vile?
Sikia vijana wangu,
Tulikuwa kwa kila kitu.
kazi nzuri sana. Nimefurahi sahii, nimepata nguvu nyingi sana.
Nguvu gani?
Nimefikia watu 10,000 kuwamaliza na kuangamiza.
Kwa hivyo nyinyi mnafurahia? Mnafurahia?
Wajinga.
Wewe kazi yako tunaenda kumaliza karibuni. Hivi
Zawadi.
Kwa hivyo wanafurahia. We, kazi yako tunaenda kumaliza hivi karibuni wewe. Na hiyo nguvu yako ya matakataka.
Kila kitu sasa kimekuwa kamili sasa.
Kila kitu hata ngamia zako.
Uko na zawadi yao gani?
Niko na zawadi yenu.
Sawa, sawa, sawa.
Pia bwana mzee wangu.
Tuangalie kitu bwana. Tumefanya kitu.
Zawadi yenu ni kifo.
Fungua njia.
Mama. Zawadi yetu ni kifo. Huyu ana fadhila huyu.
Bwana angalia, tusianze kugeuziana vibao hapa wewe.
Kivipi na sisi tumekufanya kazi yako?
Tusianze kugeuziana vibao.
Si mlikuwa mmefurahia ati zawadi? Unaona ujinga yenu?
Si mlikuwa msikia raha sasa.
Kifo kivipi sasa na
Wawe.
Sisi ama wao?
kila kitu wao ama
Zawadi ya mizimu ni kifo.
Ni sisi ama wao?
kwa nini kina nani? Sisi ama wao?
Nyinyi wawili.
Basi.
Basi kwisha.
Wewe watuchezea.
Si mlikuwa mmefurahia?
Kwisha maneno.
Si mlikuwa mmefurahia?
Habari zenu.
Yaani sisi vitu vyote ambavyo tumekufanyia tena
Tumekupatia wewe, mimi nikukuta mgodi mzima wewe.
Nguo nimepata na nilipata habari zenu zote. Kila kitu mnafanya nimesikia.
Unaona kierere mingi.
Huyu ndio bana kiherehere huyu.
Kierere mingi.
Ulifanya vizuri sana kunipatia funguo.
Wewe kwani wewe ulisikia romance gani na sisi tuko sawa? Kazi yako ulisema tulifanya.
Wewe leta hiyo kifunguo.
Tupa tumefanya.
Si tumefanya.
Wewe mbona umesema umefika 10,000
Kuna malipo.
Mmenisaidia kuangamiza watu
Tuelewana
Umesema umefikia 10,000.
Na nyinyi ndio wa kwanza.
Tuelewana vipi?
Maelewano yalikuwa vipi?
Juu hata unatukoroga akili sisi. Unaona sasa mambo yake.
Wewe acha kusongea nyuma ndugu yangu.
Hapana.
Hapana bwana.
Huyu anatukoroga.
Wewe tusikorogane bwana.
Tukorogane bwana.
Ndio Moshi.
Tukorogane kabisa.
Tusikorogane bwana.
Ninyi mnanichezea sana.
Tumekuchezea vipi wakati
We usijaribu.
Mbona mambo yako tumekamilisha bwana.
Kwa nini?
Tumekamilisha haya mambo kwa nini bado hatujauka?
Ndio wazazi wenu.
Sisi pia bwana, sisi pia tuna uchungu. Sisi pia tuna uchungu.
Wewe kama kuchimbika patachimbika tu nawe nao.
Basi pachimbike.
Na pachimbike.
Basi pachimbike.
Bwana.
Mwenda.
Kaja kwako.
Mwendapi?
Kama ni noma basi na iwe noma.
Iwe noma basi bwana kwa kweli. Mimi basi nitoe mpaka roho, hata nitoe nini tena? Nitoe upepo.
Nyinyi mwacheza na jini.
Nitoe upepo mimi.
Nyinyi mwacheza na jini.
Hakuna, kila mtu amefanya. Angalia, kila mtu ametoa na yeye ametoa.
Ulitoa mamako wewe.
Ulitoa nini wewe? Ulitoa nini wewe?
Zawadi yenu ni kifo. Nani?
Pastere.
Mbona umefanya hivi pasta sasa? Sasa mambo gani? Unaona? Ndio nikusaidie.
Mbona mnatendea haya yote? Wewe angalia nikwambia,
Wacha utamuumiza.
Mkono
We,
Hiyo ndio adhabu.
nyamaza. We, wacha. Wacha.
Wewe angalia huko ulikoniweka sasa.
Pastere.
Hiyo ndio zawadi yangu.
Angalia, nikwambia mambo haya atakuja kukusaidia.
Pastere.
Kazi.
Wacha. Wacha.
Wewe angalia. Mbona wanifanya hivi mimi?
Pastere.
Mbona wanifanya hivi?
Pastere.
Sasa hivi ni wapi uliniweka hapa wewe?
Hata sisi
Uliniweka wapi wewe?
We wacha.
Unakuanga sawa. Sasa ukimgonga
Mwache wewe. Mwache. Mwache.
Mambo gani unanipigia?
Huyu pasta huyu mashakani.
Mwache.
Kunichezea sana na huyu
Ah, bwana mkuu bwana, mkuu acha haya bwana.
Pastere.
Wewe nawe bwana.
Mdomo mdomo wote
Ah, wewe mkuu wangu.
Wewe si umwache.
Pige. Alikuwa yajifanya ana
We.
Nini bana wewe bwana? Njoo uniokoe, njoo uniokoe bwana.
Wacha.
Wewe bwana. Njoo bwana.
We. Nini nakusumbua?
Si tunaangalia kama
Wachana na yeye bana.
Kwa sababu
Chukua kiti yako huku.
Kabisa hii.
Wacha.
Ah, shingo yangu wewe, shingo wewe.
Ni nini wewe?
Shingo wewe.
Kumbe yule mtu anaweza kitu kama hiki.
Haya, ujinga yenu.
Ulikuwa unajifanya mdomo mdomo wa pasta ndio umemtongea.
Nyamaza bwana, wewe mtongea bwana.
Tumbebeni, tumbebeni basi tukamweke mahali huyu.
Uniweke wapi na niko mahali sasa hivi? Wewe waniona?
Mzike.
Ah ah. Huwezi zika mtu ako hai.
Kwa nini utanizika Wewe.
Ashakufa huyu bwana amekufa gogo.
Mwe.
Nini bwana wewe? Ah, mbona ufanya hivyo bwana?
Tumzikeni.
Sasa ona ujinga.
Mdomo domo wake huo.
Jamani tumwiteni.
Na wewe ndio next.
Golden Goose.
Muite.
Golden Goose bwana kuja bwana, pasta amekuwa.
Ah.
Golden Goose bwana kuja bwana.
Wewe acha kumshika shingo bwana. Wewe wewe.
Wacheni kutupiga huu mtu.
Sasa
Si mtu tena.
Yaani mwanikaza mpaka huku nilipo na mimi nawatafutia nyinyi. Wewe eh.
Wewe acha kumuumiza bwana. Hii ni mbao.
Namweka vizuri bwana.
Ama ni mtu.
Golden Goose kuja bwana.
Ashakufa.
We.
Usipige.
Chukua kiti yako huku.
Usipige.
Chukua kiti.
Amekufa huyu.
Wewe waja huku.
Si mtu sasa afadhali aenda kazikwe.
Sasa unazika aje mtu ako hai?
Ah. Wewe eti mnizike, mimi sijafa mimi.
Ametapi no. Ametapi msomo.
Sijafa mimi.
Na ametapi huyu.
Unaona sasa vitu mnatufanyia?
Sijafa mimi.
We, chukua tu bagi yako, enda.
Sijafa. Usiniache wewe bibi yangu, usiniache na kuona.
Chukua tu bagi yako enda.
Kwenda wewe.
Wewe nakwambia mimi sina tabia mbaya. Labda unadhani mimi niko na tabia mbaya. Si mimi nakwambia. Haya.
Usiniache. Na usijaribu kuniacha wewe bibi yangu. Nakuona mama Kafauzia wewe.
Hey. Hebu angalia, unaona sasa ujinga yenu. Ona ujinga yenu na wewe ndio next.
Wacha kunipiga teke.
Wewe ndio unakuja hapo.
Ona huyo bwanako.
Sasa ona huyu atakusaidia aje?
Amefanya vizuri.
Huyu ndo alileta mambo yote hivi. Huyu hata naenda kazikwe.
Mambo gani na tumekula wote hela?
Wewe ndo Kalumbile.
Ni Kalumbile huyo.
Atakusaidia aje sasa?
Nataka kunisaidia na mimi bwana niko hapa sasa badala
Amekuja yule.
Kwani umeisha nguvu?
Golden nigga.
Golden bwana mwangalie bwana pasta huyu.
Nisaidie nigga, waniona nilivyo mimi.
Golden
Wameniweka huku.
Naona sasa ujinga yako.
Nigga bwana nisaidie golden nigga.
Nisaidie bwana.
Kwani wewe uliona tu huyu ndio bwana?
Mwache. Hata
Hawa hawana huruma bwana, usiniache bwana, tumetoka mbali mimi na wewe bwana. Tumetoka mbali mimi na wewe. Nisaidie bwana, usiniache kwenye hichi kidimbwi bwana.
Sometimes adding sugar to tea only destroys the taste. It makes it too sweet for your mouth, uncomfortable and unbearable. Adding lots of salt to food makes it uneatable. These are the things that I talked about.
Naumia.
Consequences. I can decide to leave you and stay like this for the rest of your life.
Kabisa.
Fanya hivyo bwana. Sina makosa.
I have no time for this, Mr. Mark. I warned you.
Yes.
Nisaidie bwana.
I told you of the consequences.
Niokoe.
See what happened.
Jahazi la zama ili okoa jahazi hili la zama.
Yesterday, we were to go into another lot sacrifice. What happened?
Mwokoe bwana Kalumbile.
We had to postpone it to come and help people. People who did not follow instructions, people who are facing consequences.
Ona bwana Kalumbile mambo yako haya sasa.
Sasa nifanyeje ndugu yangu, na tulikuwa wote, wewe umenizamisha huku wewe, kumbe wewe umekuwa mnafiki wewe.
How many people you come to?
Umeniuza.
Mnafiki ni wewe.
Be quiet. You have already made up your mess. How many people did we come to today and yesterday?
Sawa mkuu, nafinywa huku.
A lot of people. I didn't ask for a lot. I just asked that you help yourself, not me, not anyone else. The most and the where
So jifanya msomi mitambo.
I really don't understand how people work, Mr.
Ah, bwana nisaidie bwana.
Mark. I really don't understand.
Niko vibaya huku niliko baba.
Wherever we are, we try our best. I told you we come as messengers.
Huyu Kalubile ndo aliambiwa atoe kafara wa kwanza, mbona yeye
Jesus came in his time. Remember, he only taught of those of whom wanted to be taught. Though the information reached everyone.
Hawa jamaa wananiparaga bwana. Hawa jamaa wananiparaga.
I said quiet.
Wako wengi.
Nyamaza, nini nakusumbua?
Unitoe huku tutayaongea bwana.
Na si ungoje utasaidiwa.
Tutayaongea bwana.
Ama nikufinye hizi manini zako.
Niondoeni huku kwanza.
If you keep talking, I'm going to leave you like this. Be quiet.
usimgeuze.
Wengine wana roho mbaya.
Mr.
Nikufinye.
Mark,
Yes.
Jesus' teaching went to everyone, but not everyone heard or listened to.
Yes.
God never comes and forces you to follow his instructions.
Yes.
He gives them to you, and you gather the faith to follow each and everything that they tell you.
Jamani, mzee Kalupile sasa umekuwa mti sasa.
Tamani uje huku niliko.
Ah, baki na mambo yako.
I came and prepared you 3 weeks,
Kitu lienda wote.
Mimi naomba ulisababishe.
preparing you for what will happen.
Mdomo wako wa kuponza bwana.
I really pray and hope that things go on smoothly in people's life.
Utayaona tu.
Yes.
Mostly those of whom have walked with us. It would really be bad if they encounter the consequences.
Yes.
Just like the ones who have reached out to you, Mr. Mark.
Yes.
Why shouldn't you just keep a problem out of your reach? As they say, prevention is better than cure.
Yes.
Why shouldn't you prevent a disease from reaching you? Why wait for the cure? Why wait for it to strike you, give you pain so that you can start finding the cure? Maybe the disease does not have the cure.
Yes.
Remember, death does not have cure. So if you die, it ends there. Mr. Mark,
Yes.
we are going to be done with this village.
Yes.
The most important work part was done. He roamed this village first. Those who listened were safe. Those who refused to listen, Mr. Mark, they got what they wanted coming to them.
Mm-hmm. Yes.
It's time to clear up here now. It's time to move forward to help other places.
Mm-hmm.
And I know where he's going next.
Mm-hmm.
So make sure this woman leaves this place and goes back to her place.
Yes.
He should also leave.
Yes.
Let the people who deserve and are the ones to stay here, let them be the only ones to remain here.
Mm-hmm.
Is that understood?
Yes.
And as for you, you shall also leave this place. As I told you, you have another place to go.
Yes.
There we are going to continue with our fight.
Mm-hmm.
As you have seen, he does not forgive. If he means to kill you, he will end you in any way he wants, whether it is slowly or as fast as he wants. I don't think I have more to say because I've said it all.
Yes.
Tonight, we shall reopen the altar. I really pray that lots of souls are going to be saved today.
Yes.
Good luck.
Yes. Pasteri.
Eh.
Kwanza wewe huwezi enda kaa hujafinywa.
Ah, bana, hapa bana nawe waniumiza bwana nawe.
Uvuti hizo mavitu bwana.
Enda sikia adabu.
Waniumiza. Bwana waniumiza wewe. Huko nakoshika kwa nini? Angalia huyu mtu hii.
Toka.
Yaani wafanya pumza.
Wewe ngoja tu urudi hapa.
Ngoja tumpige kabisa kwa sababu wao akirudishwa.
Wewe ngoja.
Umeona?
Ngoja wewe. Toka hapo.
Mbona lipi wewe? Mbona niumiza?
Nani? Acha arudi hivyo.
Ah, bana.
Amerudi bwana. Bwana
Unaona ujinga yako?
Na wewe.
Nini?
Hata wewe tutajia wewe, mwingine wanipiga wewe.
Unaona sasa? Unaona sasa?
Acha nikwambie wewe.
Ona mambo yenu hayo.
Ehe. Mdomo wako ucho kwa
Wewe.
Ujinga.
Kalupile ni wewe.
mungemwacha.
Ni wewe mzee.
Kumbe mnapendana tu.
Yangu wewe. Ah, bwana Kalupile bwana.
Marafiki. Kumbe umefurahia.
Ni yeye amerudi, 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 amerudi.
Umefurahia amerudi.
Ngoja kidogo kwanza.
Ulikuwa umepelekwa wapi?
Bana makule wewe, acha.
Ngoja tukufanye testing bwana.
Fanyaje?
Wewe fanya testing wewe.
Amuka.
Ulikuwa umepelekwa wapi?
Enda chukua bag.
Eh?
Enda chukua bag zako.
Nichukue bagi.
Eh.
Enda chukua bag. Ni nini wewe unapiga?
Wapi? Mbona unipiga wewe?
Oh, sawa. Ako sawa sasa.
Enda chukua bag.
Chukua bag yako.
Bibi yangu yuko wapi?
Unaniuliza si umtafute.
Bibi yangu yuko wapi?
Hajaregesha fahamu.
Sawa, kaa chini, kaa chini.
Bibi yangu yuko wapi?
Kaa chini utulie.
Bibi yangu yuko wapi?
Ngojea wewe, wacha.
Tumrudishe fahamu bwana.
Wacha atarudi sawa.
Bibi yangu yuko wapi?
Atarudi sawa.
Umeniibia bibi.
We. Atarudi sawa. Mwache. Mwache.